Karibu sana mdau wetu wa programu yetu pendwa kabisa ya Wadada Center, ambayo kwetu sisi ni daraja la kuwasaidia wanawake na wasichana ambao wanatafuta mitaji, wana changamoto za kiuchumi, wanataka kujiboresha, wanataka kuwa ni watu wenye maendeleo. Wanapita kwenye daraja letu la Wadada Center, wanakwenda kufanya kazi, then wanaendelea na maisha yao. Kwa hiyo karibu sana. Hapa kama kawaida ni sehemu tunayokutana, tunabadilishana mawazo, uzoefu, nani kaja na maono gani, katokea wapi, alitusikia wapi, stori za hapa na pale, lakini mwisho wa siku kuna namna inamsaidia mtu mwingine. Labda kuna mtu huko anasema jamani, Wadada Center ni ya kweli au ni utapeli? Sasa utaona watu wametoka mikoa mbalimbali wamekuja hapa, we bado umekalia utapeli, shauri yako. Niko na wajina wangu hapa. Wajina Joyce, mambo?
Nabe, poa.
Wewe karibu sana. Umetusikia wapi na umetokea wapi?
Asante, mimi natokea mkoa wa Njombe.
Njombe. Hivi Njombe tofauti na Iringa eh?
Tofauti
Waligawa eh?
hiyo waligawa.
Okay. Haya, ehe. Njombe kuna habari gani huko?
Nzuri kabisa.
Baridi au baridi limeisha?
Bado lipo.
Bado lipo. Okay, kwa hiyo ulitusikia wapi Joyce?
Sasa tulikuwa tunaangalia TV kwenye kingamuzi cha Azam TV, kipindi cha UTV.
Aha.
Tuliwasikia hapo, basi tukapata namba zenu,
Aha. Aha. Wewe na nani? Wewe umesema hatuna, mimi naongea na wewe. Wewe ulikuwa na nani?
mimi na familia yetu.
Okay. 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 Kwa hiyo mlikuwa nyumbani, wazazi, wewe na ndugu zako mnaangalia. Na wewe nyumbani ulikuwa unafanya nini wakati huo?
Wakati mimi nipo tu nyumbani.
Uko tu nyumbani. Ushamaliza shule?
Nishamaliza kidato cha 4.
Okay. Okay, ukutaka kuendelea? Sasa hivi elimu bure si mpaka form 6.
Nilipangiwa chuo.
Ulipangia chuo. Ikawaje? Maokoto hamna? Unacheka. Kwa nini hujaenda chuo kama umepangiwa chuo?
Mimi sikwenda chuo kwa sababu wazazi wangu tu walikuwa na mambo mengi, lakini
Si ndio nimesema maokoto tena. Mambo mengi manake uwezo wa kukulipia chuo. Au ila mambo mengi gani sasa?
uwezo wanao
Au wewe ukuonyesha nia kutaka kuendelea na chuo?
nadhani.
Joyce bwana, nadhani. Haya, kwa hiyo unataka kwanza kutafuta hela mapema. Haya, ulivyoona fursa zetu ukaamuaje?
Nilikubali, nilipenda the way mnaongea, kwa sababu nimejieleza kila kitu kwa tayari, na wazazi wangu pia nikawaambia wakakubali.
Okay.
Kwa nikapenda kuja tukawasiliana na nyinyi, na ndio maana niko hapa.
Okay. Wow. Kwa hiyo una malengo gani Joyce?
Nina malengo kwanza kabisa ya kujiendeleza mimi mwenyewe na chuo pale nilipoishia, lakini pia nishaenda ujasiriamali. Mambo yote hayo yanahitaji fedha, kwa hiyo ndio maana niko hapa kutafuta fedha ili kujiendeleza na hayo mambo niliyokuwa nikifanya.
Ili ujiendeleze. Okay. Kwa hiyo unatafuta hela uendelee na chuo na uingie kwenye ujasiriamali. Umeshajua unahitaji shilingi ngapi?
Ndio,
Shilingi ngapi?
kama milioni 2 hivi inahitajika na 300,000.
Kama milioni 2 na 300,000. Kwa hiyo ukifanya kazi na sisi ushapiga hesabu labda itakuchukua muda gani?
Kwa mkataba nadhani itakuwa imetimia
Mkataba mmoja au miwili? Bado.
kama mkataba mwaka mmoja hivi.
Anyway, wengine wanasema mwaka mmoja, akirudi anasema kuna vitu vimeingiliana, naongeza wa pili. Kwa hiyo hiyo haina shida. Alimradi umechukua hatua, hujaendelea kukaa nyumbani. Maana kwa wadada wenzio ambao wote mko Njombe kule, kuna wengine washapata watoto na umri wako na wako nyumbani na hawana kazi, hawana biashara na wana watoto.
Wapo.
Unaona hayo maisha mazuri? Sio mazuri eh?
Hapana kwa kweli.
Maana unateseka mwenyewe, unaongeza mzigo juu ya mzigo, unaongeza umaskini kwa familia. Kwa hiyo mimi nakupongeza kwamba katika umri wako mdogo, badala ya kukimbilia kuolewa au kukimbizana na wanaume upate mimba zisizotarajiwa, umekimbilia kazi. Sasa hivi unajijenga, utapata hela zako, utaanza maisha yako. Wakati unakuja kupata mtu, unaanzisha familia yako na wewe unakuwa umejipanga. Si ndio Joyce?
Ndio.
Sisi akina Joyce tuna akili, si ndio?
Sana sana.
Sana. Haya, karibu sana.
Asante.
Ya, karibu. Toka umefika hapa vipi, umepata huduma nzuri?
Huduma ni nzuri kwa kweli.
Wadada Center mambo yake bulbul.
Ni very good.
Eh?
Nimefurahi kwa kweli.
Umefurahi eh?
Hakuna stress?
No stress.
Umekaa vizuri kabisa.
Yeah.
Una enjoy. Haya, sisi ndio Wadada Center na hapa ndio Masuperwoman.
Asante.
Karibu sana.
Nimekaribia.
Haya.